Kwenye magari ambayo tunaomba watu tuingie kwenye magari ambao tulikuja nayo, ingaje magari hayatoshelezi, wengine tutakwenda kwa mguu kanisani, sio mbali.
Hamwezi kumuinua nyinyi sisi. Yaani wanaume njooni basi. Yaani njoo basi. Ngoja. Njooni. Usaidie wanaume.
Na waombolezaji wote, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, niwapeni pole sana kwa msiba mkubwa uliokumba taifa letu na mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kipekee nikupongeze na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuungana na wananchi wa mkoa wa Mbeya, kipekee Mbarali, kuja kumkuaga na kumsindikiza ndugu yetu marehemu Mtega ambaye hatunaye sasa. Kwetu kama mkoa ni pigo la mkoa wote, lakini kwa sababu safari ya kifo kila mtu ana nafasi yake. Mungu ameamua Mheshimiwa Mtega apitie njia hii, sote tukubali kwamba ni safari ya kila mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaona hii umati, unaona umati huu ni majonzi makubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa serikali ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, lakini kipekee nikupe pole sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali kwa kazi kubwa uliyokuwa unafanya kushirikiana na marehemu kuhakikisha Mbarali inatimiza wajibu wake katika kuwaletea wananchi maendeleo ya Mbarali.
Ninaweza nikabishana na Japipo na Getele, lakini alikuwa sio Mtega. Yeye akisema kitu, sisi wenye mdomo sana tunanyamaza. Mheshimiwa Spika, huwezi kubishana naye kwa sababu ni mtu aliyenyooka, ni mtu makini, ni mtu mpole na anaongea vitu vya maana. Unabishana naye vipi, Mheshimiwa Spika? Hili ni pigo kwa wabunge wote bila kujali vyama. Tumepoteza mtu makini, na hii labda Mheshimiwa Spika isaidie Chama cha Mapinduzi kuchagua watu makini na wasikivu kama ndugu yetu marehemu aliyetoka. Tunaomba tupate watu ambao wanasimamia maslahi mapana ya taifa. Ni mtu muhimu. Mheshimiwa Spika, niliongea na wewe machozi yalinitoka baada ya kusikia kaka yangu ametangulia mbele ya haki. Baada ya kusema haya, nasisitiza tunahitaji kuwa watu wema. Mwenzetu amemaliza kazi, imebaki sisi tutafanya nini? Siku tukifa makaburi yetu tutaletewa mashada? Watu mtakuja kwa wingi kama hivi? Haya ni maswali ya wabunge wenzangu mlioko hapa na wengine wote mnaonisikiliza. Asanteni sana.
Siku moja kabla ya kuondoka Dodoma, tulipoagana tulikaa chini na akasema, hebu tuchore tuangalie tutafanyaje ziara, tutasema nini kwa wananchi. Na yeye orodha yake ilikuwa ndefu, lakini mafanikio aliyoyafanya kwa wananchi ya Mbarali yalikuwa ni makubwa mno. Mimi nikiwa njiani nilipigiwa simu na Mheshimiwa Bahati, akasema nasikia mbunge mwenzetu huko amepata ajali na amefariki. Kwa kweli sikuamini, mpaka leo nilipoona jeneza lake ndio nimeamini. Ndugu zangu, poleni sana tena sana tena sana. Mheshimiwa Mtega alikuwa ni mtu wa watu, mpole, mnyenyekevu, lakini alikuwa anatushirikisha sana shughuli zake. Mama Mtega mfiwa, pole sana, pole sana mama yangu. Tumetoka kanisani pale, naibu askofu wa kanisa la Katoliki akatusihi akasema, sisi tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Na alikuwa na maana kubwa sana kwa kulisema hilo, kwa sababu hata kwa kanisa la Wakatoliki lakini na madhehebu mengine naye aliwafanyia mengi makubwa zaidi. Ni waahidi wana Mbarali, nimemsikiliza mwenyekiti wa halmashauri ya Mbarali akituomba sisi wabunge kipindi hiki ambacho Mbarali itakuwa haina mwakilishi tuendelee kuwaombea na kuhakikisha yale aliyoyaacha aliyoyashughulikia na sisi tuyaendeleze. Na mimi Kwa kweli, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Spika ambaye naye ni mwanambeya mwenzetu, nina imani ya kwamba hatutashindwa kuyatekeleza hayo, kwa sababu tulianza kuyatekeleza mapema. Tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, na kwa kweli mwenzetu ametutangulia na sisi tunalia na nyie. Sisi kama wabunge wa mkoa wa Mbeya, naomba kwanza niwashukuru wabunge wenzetu ambao wamekuja kutuhami sisi. Wametoka sehemu mbalimbali Tanzania, karibu mikoa yote, wa majimbo, viti maalum, mpaka wabunge wa Zanzibar wamekuja, tunao hapa. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana tena sana, mmetuonyesha moyo, lakini yote hayo yanatokana na ushirikiano tuliokuwa nao na Mheshimiwa Mtega. Bila kupoteza muda, ndugu zangu, naomba sasa nikabidhi rambirambi kidogo ambayo wabunge wa mkoa wa Mbeya pamoja na mbunge mmoja anayetokea wa Afrika Mashariki anayetokea Mbeya wamesema ni mkabidhi mfiwa milioni 5. Naomba nimkabidhi.